Kwetu na kwingine itakuwa chini.
Tukiwa bado kwenye masuala hayo, ni kwamba wakazi katika eneo la Oloitoktok, Kajiado ya Kusini, kaunti ya Kajiado, wameelezea furaha yao kutokana na mradi ulioanzishwa ambao unawahusisha watoto kwa wakati huu ambao wako kwenye likizo ndefu. Kwenye mojawapo ya makao ya watoto eneo hilo, watoto wapatao 100 wananufaika na masomo hasa kutoka kwa wataalam mbalimbali. Kwa mujibu wa msimamizi wa makao hayo, Father Tito Paramwata, alichukua hatua hiyo baada ya mambo kuibuka kwamba wakati wa likizo baadhi ya watoto hujihusisha na mienendo potovu kama utumizi wa mihadarati, mimba na ndoa za mapema, mienendo ambayo inayozorotesha elimu yao.
So without much ado, we want to rush and go for break.
Nilikuwa niolewe na miaka 14 years. I was to be married. I think it was 30 years. And sasa katika kijiji chetu na kijiji mingine hapa tu maeneo, kuna wasichana wengi ambao pia wanapitia hayo changamoto ambayo nimeyapitia pia.
Hivyo leo tumekuja kuwaambia wasichana wajijue ili waweze kuondokea ndoa za mapema, mimba za mapema, kutosoma, kutojielewa na mambo kama yale, ndio ametuma tuje huku.
Ni vizuri watoto wetu wa kanisa la Orthodox tuwalete pamoja ili tuweze kuwapatia mafunzo katika wakati huu wa likizo ambao ni ndefu sana.
Watoto wakiloita wakirandaranda tu bila hawana lolote la kufanya, ndoa za mapema zinapatikana. Wengi walikuwa wabaya zaidi, lakini kupitia hii mafunzo ambao wanapata, wengi wamekubali kubadilisha maisha yao, wengi wameamua hawatajihusisha na madawa, na wengi wameamua kusoma.
Na wakazi wa eneo la Rubia, mtaa wa Lang'ata hapa Nairobi, wanamtaka gavana wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja kuingilia.